Kwenye baby shower ya Tunda pamoja na Whozu tayari kama unavyoona kumehappen, watu wengi tayari wamejitokeza hapa, lakini tunapiga story na yule ambaye ataisherehesha ama ataiongoza shughuli hii siku ya leo, sio mwingine ni Dr. Kumbuka, mtu mwenye kumbukumbu zake. Yuko hapa. Dr. Kumbuka, vipi?
Safi, yeye mbea sana.
Kwa nini?
Itataiongoza wote. Nimefurahi. Okay, niko hapa Dr. Kumbuka, mtu na kumbukumbu zangu, Kumbuka mmoja ambaye kwa siku ya leo kwenye baby shower. Nisema so baby shower tu. Unasema hii leo ni siku special. Watu wengi wamezoea sana kufanya baby shower, lakini sema sisi leo Tunda amekuja na slogan mpya kabisa ya kipekee kabisa.
Wakati unaambiwa kwenye baby shower ya Tunda, Kumbuka ndo utakuwa MC, nani alikucheki na nini kilitokea baada hapo?
Kwanza je, ni mimi ni mtu ambaye namkubaliki sana Whozu, lakini sio mtu ambaye tuna mawasiliano na Whozu ile karibu sana hivi tusalimiana hivi. Whozu napokuwa kumuonaga tu labda tukienda kwa kuvunja bei, sababu iko ndani ya too much money hivyo, lakini amenicheki Whozu. Akaniambia mambo, kwanza amepiga simu sana nilikuwa nimelala. Akanitumia message WhatsApp. Whozu hapa naongea. Sasa Whozu gani? Kwa sababu kuna Whozu pia namjua mimi, mdogo wangu mmoja anaitwa Whozu pia. Nikasema kaangalia profile na muona Whozu. Yeye msanii, nikamcheki nikamwambia vipi? Akaniambia nipigie kawaida sana hujapokea, nikamwambia nilikuwa nimelala. Akaniambia okay bwana, mimi nilikuwa nahitaji kwenye baby shower ya mke wangu mtarajiwa, mama watu wangu mtarajiwa, wewe ndio ushereheshe. Nikamwambia Whozu, mimi na wewe wapi na wapi? Unaona, akaniambia hapana, kuna sababu ambayo imefanya wewe nikuchague kama mshereheshaji wa shughuli ya mke wangu mtarajiwa pamoja na mtoto wetu mtarajiwa. Nikamwambia kipi? Akaniambia kwanza napenda uchangamfu, lakini pia kumbuka sasa hivi ndo wewe ndo habari ya mjini. Nikamwambia sawa, nashukuru. Basi tuka bargain. Ndio leo maana niko hapa.
Okay, kumbuka Tunda alikuwa anaficha sana ujauzito wake na alikuwa anakaribia kuambia watu kwamba sina mimba, nimenenepa tu. Unadhani kwa nini Tunda alikuwa anafanya hivyo?
Amejitambua sana Tunda. Tunda yule ambaye unamsubiria wewe, unamwangalia wewe, unamsimulia wewe ambaye wa mwaka juu wa miaka nyuma mitatu, tofauti na Tunda ambaye sasa hivi kuna Whozu. Ninamheshimu na ninamrespect na nampongeza Whozu kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Amembadilisha Tunda. Tunda alikuwa anataka kula ndizi mzuzu anaposti. Tunda alikuwa anataka kila samaki sato anaposti. Lakini sasa hivi yuko na Whozu. Kwanza tunaona hata neema imebadilika, eh? Maisha yao yamebadilika. Leo kuishi mjengo kama huu si nchi ndogo. Unaona vizuri eh? Kuna wasanii ambao tunawajua si wakubwa hawana maisha kama haya. Hatuamini kwamba wao wanatengeneza kama vile kwa pretend tu, lakini kwamba sisi tunaamini kwamba Tunda na Whozu ile kapu yao imekuwa kapu ambayo inaona mbali. Mimi naamini kuna vitu vingi sana Tunda amebadilika. Ndio maana hatafikia hatua kuficha ujauzito wake. Kwa hiyo ninaamini hekima anazozipata kwa Whozu imekuwa kitu kikubwa sana.
Okay, kuna baadhi ya comment watu wanakuambia jinsi ambavyo Tunda alikuwa anapenda kula bata mahotelini. Walitegemea labda atakuja kuolewa na labda tajiri yule. Wengine wakasema ah, mbona anaolewa na Whozu sijui msanii. Hivi una kipi cha kuambia watu kama wakumbuka?
Usichezee na umeombea wewe. Ndio maana wana watu wa Mbeya usi. Kimwona Mnyakyusa mweupe jona anachotala huyo. Watu wa Mbeya wana baraa. Wana baraa. Tunda amezunguka kakutana na watu wale. Unaona vile vikopo wale vya 70 70. Hawakunoga ila ukafika kwa Whozu. Usicheze na Mbeya wewe.
Ni nini?
Shamba Green City mapapai, nini maparachichi yako kule. Ndizi ziko kule. Mpunga kutoka Kiela siku kutoka hapo kwa kule. Usifanye kwa kitu kidogo.
Hivi shughuli ya Tunda kwa ulivyofika Tundani, jinsi ambavyo wameiandaa, unaweza kuisimulia vipi?
Shughuli kubwa. Shughuli kubwa tofauti na baby shower za watu wote walizozifanya za kirombolombo, za Kiswahili Swahili. Hii ni shughuli ambayo mtu ukimfombe mtu kwamba nimekufanya nimekualika kwamba hii ni shughuli kubwa. Shughuli kubwa, almost angalia decoration iliyopambwa hapo ndani, angalia jinsi watu walivyoweka style zao, wageni walikuwa wanaingia, watu tofauti tofauti. Alafu shughuli ambayo haina mambo mengi, simple lakini smart.
Okay, kuna wadada eti wanakuambia hawataki kuzaa sasa hivi watazeeka, wanakuambia hawataki kuzaa watanyonyesha, sijui wataharibika. Wadada kama hao kumbuka nao unawaambiaje?
Mwanamke ni mtu wa kutunza tu, ndio maana anatunza mke na mume, anatunza mimba, anatunza mtoto. Mwanamke ni mtu wa kutunza, ataruka ruka. Na si ajabu watu wengi sana kizazi hawana. Lakini sasa kila saa anazaa. Kila saa anatamani kuitwa mama. Unajua ya maisha yana mwanzo na mwisho eh? Lazima utengeneze yako safari yako ya kesho. Ndio maana mwana kwenye ngozi swali, kuna star wangapi wamepata watoto na bado wamerudi kwenye hali ile ya kawaida? Watu wengi sana, unaona vizuri, kuna kina Gigi, kuna kina Hailey Luoya, kina nani, unaona vizuri? Why Tunda? Na Tunda hata ukiona ujauzito bado yuko vile vile. Unaona vizuri, kilomita hajasoma zero.
Okay, kuna wadada pia nao bado tu wanaendelea kutoa mimba.
Waendelee sana kutoa mimba, usiku utakuja kutoa na roho. Kwa sababu mimba za mwisho mwisho 4 tu. Ukitoa ya 5 utoka na roho yako. Sasa jiulize wewe ambaye mtoa mimba sasa mimba yako ya ngapi? Unaona vizuri, unazaa peke yako chooni. Jiulize. Na kesho mtu kulilia nani damu yangu? Lazima mtu na mtu ambaye anakulilia. Utafute hata kama unakula bata, lakini bata unasema kwamba ninatafuta kwa sababu ya mtu fulani au watoto wangu fulani. Ndio kitu ambacho kiliopo.
Sawa, chochote cha kuongea kuhusiana na Tunda na Whozu leo kwa sababu ni siku yao, una kipi cha kuambia?
Mimi nikiongea sana nitaharibu, ila nawapongeza, nawapenda, nimependa kapu yao, maneno yalikuwa mengi lakini wamesimamia kwenye mimili yao. Na nikwambie Kitu ambacho nipo nimepewa advance ya baby shower, nimepewa advance ya send off. Kitu ambacho nakusanua. Nina advance ya baby shower ambayo ndio hii leo naifanya na sherehesha. Nina advance ya send off ya Tunda pamoja na Whozu.
Hebu tudokeze, kumbe kuna ndoa?
Kabisa, ndoa ni mwezi wa 9.
Anaolewa.
Anaolewa Tunda na Whozu.
Okay.
Kitu kiko dhahiri.
Sawa, kumbuka kwa kutupa umbea huu.
Yani sio umbea huo, ubuyu wa vinto.
Asante. Umbea.
Ubuyu wa vinto mixa vipilipili.
Okay, nashukuru bwana.
Mambo ndo hayo. Angalia mambo ndani bona, mweke mambo ndani huko. Mambo meupe. Hii ndio shughuli ya star. Sio shughuli ya star tunakula watu vikacholi kacholi. Angalia vitu huko. Haya ndio mambo hayo. Niacheni nikafanye kazi.